Tuanze na Miguel Gamondi kwenye kile ambacho amekizungumza. Kwake anasema hii sio michuano ambayo anaiangazia sana, yaani kutoa taji la ngao ya hisani kwake haamini kama ndio taswira ya msimu, yaani anaamini anaweza akatoa taji alafu asifanye vizuri kwenye msimu. Yeye kwake anataka kufanya vizuri kwenye msimu, na mfano wake umekuwa Simba, kwamba Simba walikuwa mabingwa kwenye ngao, lakini kwenye msimu hawajafanya vizuri.
Wa ngao. Mechi mbili tena.
Nafikiri yeye kwa sababu msimu uliopita alipoteza ndio maana anasema kitu kama hicho. Lakini hakuna mechi ambayo haikupi taswira ya mechi inayokuja. Yaani kila mechi ambayo unacheza inakupa taswira ya mechi inayofuata. Yaani leo ukicheza vibaya kwenye ngao ni alert kwamba haujafanya vizuri. Maanake kuna sehemu unatakiwa uboreshe ili ufanye vizuri zaidi. Lakini kwa sababu msimu uliopita alipoteza, yeye kwake inabaki kama reference ya kujitoa kwenye pressure. Kwamba hata kama itatokea atapoteza tena, bado haiwezi kumweka kwenye pressure yeye ya kushindwa kwenda kutoa mataji. Makocha ambao wamepita Simba kwa nyakati zote wametoa mataji yote. Ngao, ligi kuu, FA. Nabi ametoa ngao, ametoa ligi, ametoa FA. Umeelewa? Ni kwa sababu on that time walikuwa wana deserve kushinda kile ambacho wanakigombania. Gamondi msimu uliopita akapoteza ngao, lakini kaenda kushinda FA, kaenda kushinda ligi kuu. Mechi pekee amba ligi kuu ndo ambao ameshinda kwa ile bila pressure, kwa sababu alikusanya alama nyingi kuliko timu nyingine. Lakini tuliona namna ambavyo pia amestruggle kwenye mechi ya finali ya FA. Maana yake yeye anachopaswa kufanya ni kuiandaa timu yake kucheza dhidi ya Simba akapate matokeo, lakini sio kusema kwamba hata kama labda hawekezi nguvu kwenye huo mchezo kwa sababu haikupi taswira ya ligi. Yaani kila mechi unayocheza ya mpira wa miguu inakupa taswira ya kinachofuata, kwa sababu unavyocheza ile mechi inakuonesha makosa ambayo umeyafanya, inakuonesha ubora ambao umeonesha.
Dimbani. Dimbani.